Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini Mudathir utaona uwezo alionao sasa hivi pengine hukuwahi kuona huko nyuma. Kwanza alikuwa hajapata timu ya moyo wake. Yanga Afrika ndo timu ya moyo wake. Lakini kwenye klabu yetu inamfanya mchezaji yoyote yule mzuri azidi kuwa bora kutokana na wenzake anaokutana nao, kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri. Sisi kwetu kwa Mudathir Yahya, siku moja alikuwa ananiambia Julio, wakati Yanga na Simba wanamng'ang'ania huyo mchezaji, kwa sababu wasipige kelele, walikuwa wanamtaka tukawashinda hela. Julio akaniambia katika kitu Yanga wamefanikiwa mwaka huu ni kumpata Mudathir. Mudathir ni mchezaji wa kariba ya juu sana, na ndio maana utaona, angalia hata angalia agent wake, sio Jemedari Saidi yule muomba Mungu, yule ni agent mkubwa sana duniani. Agent mkubwa hawezi kuwa na wachezaji ya kuokota okota.
Una maana gani unasema kuokota okota?
Sasa wewe ushaona meneja anakaa kivule, meneja ya mchezaji, meneja ana njaa jana, huyo meneja au utopolo? Shehe, sikiliza nikwambie kitu. Meneja anatakiwa awe ni mtu anayejiweza, mtu mwenye connection, mtu ambaye anaweza akamsaidia mchezaji wake kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hivi kwa aina ya watu wanaomsimamia Mudathir sasa hivi, wewe unafikiri Mudathir akitoka Yanga ataenda Mtibwa? Safari hiyo wanaondoka, kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa waelewe tofauti ya kuwa na agent na hawa watu wenye njaa njaa wanaowasimamia tu ili kupata mkate. Wachezaji wetu wengi ni wazuri. Nchi yetu ina wachezaji sana wazuri kwenye timu zote, lakini wachezaji wetu hawafanikiwi kwa sababu hawana wasimamizi. Sisi kama klabu ya Yanga tumeanza kutoa semina kupitia kwa CEO wetu kwamba wachezaji wetu watafute maagent wa uhakika ambao dunia inawajua, na wakishindwa tunawatafutia wenyewe, tunawapa msaada huo, kwa sababu tunaamini leo wanacheza Yanga, kesho wataenda kucheza nje ya nchi hii, watakuja kuisaidia timu ya taifa. Na wale ambao sio Watanzania wenzetu, sisi tutapata mafanikio kwa kuwauza kwenye vilabu vikubwa kwa kupata fedha nyingi. Klabu ya Yanga itaendelea kupata fedha. Kwa klabu ya Yanga sasa hivi, na hizi ni semina ambazo zinaendelea kwa wachezaji wetu, huruhusiwi kuwa na meneja hana hata pa kulala, huruhusiwi. Hao ni madalali, huruhusiwi.
Kwani kuna wachezaji ambao na meneja ambao hawana hata pa kulala?
Wewe na maana huna akili, wewe hujui. Wewe nchi, nitajie wachezaji wenye nitajie kwanza mameneja watatu.
Kuna Faridi Musa ambaye meneja wake ni Oscar Oscar.
Oscar Oscar yule sasa nimempa mwenyewe ile kazi. Oscar Oscar ile kazi nimempa mwenyewe. Nimemwita Oscar Oscar nikamwambia Faridi Musa yule alikuwa anasimamiwa na mtu amna kitu. Mchukue wewe. Faridi Musa nikakaa naye nikamsogeza pale. Kwa Oscar Oscar anajua anachokifanya. Hapo Oscar Oscar si unajua mtu wa mbele. Ndio mchambuzi pekee mwenye mke mzungu. Au ulijui hilo?
Kwa sasa hivi sheria ya kusajiliwa Yanga lazima uwe na mtu kwanza anayeeleweka.
Uwe na meneja kama ukikosa mzungu basi upate angalau mtu ambaye anajielewa, ambaye dunia inamtambua. Sio mtu unatoka hapa ama unamtembelea meneja yuko kwenye bodaboda nini, hatutaki watu wa hivyo. Ndio maana mpira unakuwa unashuka chini. Unajua haya mambo unaweza kuona masiara, lakini wachezaji wetu wanahitaji wasimamizi, watu wa kuwasimamia. Leo hii tunalalamika timu ya taifa anakuja hapa tunamwona Samatta ndio mkubwa kuliko watu wengine, kwa sababu Mbwana Samatta alijiwahi. TP Mazembe walimsaidia sana Mbwana Samatta kufikia malengo yake. Wachezaji wetu, nchi ina wachezaji wazuri kuliko Mbwana Samatta, wengi wengi wanaomzidi uwezo, wengi, lakini wanasimamiwa na nani? Yaani mtu anasimamiwa eti na mjomba wake. Yaani mjomba wako si akalime huko.
Pengine hii hapa ya kutafuta kwamba kusema ili usajiliwe Yanga lazima uwe na mtu wa kueleweka, labda mnataka yale ambayo yanatokea hivi sasa au yanaendelea hivi sasa ya Faisal yasijirudie tena kutokea kwenye klabu ya Yanga.
Kwani ya Faisali unafikiri kati ya sisi na Faisali nani ana msongo wa mawazo na mwenzake? Sisi hatuna msongo na Faisali. Wewe umeona no Faisali timu iko robo, inaenda nusu finali sasa hivi. Imeshaingia robo inakwenda nusu finali. Faisali amechangia nini kwenye hiyo kwenye haya mashindano? Yeye ndio ana stress kwa sababu kesi ya Faisali shehe ni kama mtu aliyebaka miaka 30 lazima ufungwe. Hana mahali anaweza akaenda akashinda. Sasa hawa wanaokuambia hizi takataka ndio hizi zinazompoteza. Bana unalipwa kidogo. Mtu analipwa milioni 4 anasema analipwa kidogo. Wewe unajua mshahara wa mkuu wa wilaya? Unaujua wewe? Mkuu wa mkoa anajua alipwa shilingi ngapi? Wanatoa draw na fei. Unasema hiyo hela ndogo. Wewe vipi? Kwa hiyo unaona ni mtoto ambaye anapotezwa. Tuangalie wenzio sasa hivi wamerudi kwenye vilabu vyao. Yeye yuko Nungwi anapala samaki. Si mwenda wazimu huyu. Lakini mtoto alikuwa anatakiwa atulize wenge au ambie Yanga jamani mimi na ni kweli. Nikwambie tu kweli. Faisali Ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili kulipwa zaidi, lakini ungesubiri mkataba wako uishe ama ungeongeza mkataba. Tunao ushahidi, Juma Shabani, Bangala walikuwa na mshahara wao, lakini katikati ya msimu tukawaongeza mkataba. Tulipoongeza mkataba na mishahara yao ikapanda. Yeye alikuwa anashindwa nini? Na hizi stori za mitaani tu, Yanga walishamwita yule mtoto kumuongeza mshahara na asaini mkataba mwingine wa miaka 2. Lakini hao wanaomdanganya danganya ndio wanaompoteza. Mwangalie juzi anacheza nini kwa timu ya taifa, anaruka ruka tu. Anaruka ruka tu. Kwa hiyo hawa wachezaji, ndio maana nakwambia wachezaji wetu wamekosa wasimamizi. Nchi yetu inahitaji zaidi wasimamizi kuliko wachezaji. Wachezaji tunao, watu wa kuwaongeza maarifa. Unajua meneja wa mchezaji ndio mtu ambaye anamsaidia huyu mchezaji kufika kwenye malengo yake. Ndio kwa mfano angekuwa na meneja mwenye akili, nasema mwenye akili, sasa hivi yule mtoto asingekuwa huko aliko. Angemwambia mdogo wangu, sikiliza, cheza hapa, tumebakiza mwaka mmoja, tumalize huu mwaka mmoja.